Tafiti zilizofanyika nchini zimebainisha kwamba eneo takriban hekta milioni 12.5 linazohitaji kuongolewa kwenye hili, lakini vile vile mianzi endapo itapandwa na uwezo mkubwa ambao mianzi inayo katika kuzuia mmomonyoko wa ardhi, na hatimaye itaweza kutusaidia katika kuimarisha mifumo yetu ikolojia na kuchangia katika kutekeleza nia ya nchi ya kuongoa hekta milioni 5.2 ambazo zimepotea kufikia mwaka 2030. Kwa kufanya hivi, tunaamini utaweza kutusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wote mlioko hapa leo hii mtaweza kushuhudia ni kwa namna gani tunajipanga wote kupanda na kuhifadhi maeneo yenye misitu ambayo bado kisheria haijahifadhiwa ili tuweze kurithisha kizazi kijacho. Ndugu zangu wadau wa misitu, kwa kuandaliwa kwa mkakati huu ni pamoja na utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998 pamoja na mkakati wake wa utekelezaji wa miaka 10 wa mwaka 2021 hadi mwaka 2031 ambao una lengo kubwa la kuhimiza maendeleo ya sekta ya misitu kupitia upandaji wa miti na kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kizazi tulichonacho sasa na kizazi kijacho. Nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza wadau wote wa misitu kuusoma mkakati huu na mpango kazi wa kitaifa wa mianzi kwa makini ili kuweza kufahamu hali halisi na picha ya tulipo sasa na hatimaye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ipasavyo ili kuendeleza misitu hapa nchini.
Kiona leo ni kwamba sasa tumefikia hatua sasa ya kuweza kuanza kuongeza uzalishaji wa mianzi katika maeneo yetu, na serikali imeshaanza kuwa na mashamba makubwa ya miti ya mianzi ya mimea hii ya mianzi maeneo mbalimbali, takriban mashamba 7 yanalima mianzi. Na tunachofanya sasa hivi ni kuongeza jitihada za kupata mbegu za kutosha, lakini panda hii inaweza ikachukua eneo dogo katika ardhi ambayo ni miliki, kwa mfano kupanda kwenye mipaka, na ikaweza kuuza mtu anapokuja kununua mti mmoja mmoja katika maeneo yake akafanya biashara. Lakini anaweza pia kutumia kama malisho ya mifugo yake, anaweza katumia kuweka mipaka ya ardhi yake au kuongeza thamani pia ya ardhi yake. Kwa hiyo kuna swala la kiuchumi hapo, kuna swala la kuimarisha ardhi, mazingira, na inapokuja swala la biashara ya kaboni, mianzi pia ina kwa kuwa ukuaji wake na hali yake ya matumizi inaingia moja kwa moja katika sehemu inaweza kutumika na wananchi kuingia makubaliano ya biashara mbalimbali za kaboni, kama ambavyo wanafanya wakulima wa parachichi, wakulima wa kahawa, wakulima wa vanila na wakulima wa mikonge na maeneo na mazao ya namna hiyo.
Kiwanda chetu cha Juapano kiko Ruangwa, Lindi. Kwa sasa tuna bidhaa 8 ambazo tunazitengeneza. 6 tumeweza kuja nazo hapa leo, lakini 2 pia tunategemea zitaanza kuingia sokoni kuanzia mwezi wa 3. Katika hizi bidhaa zetu 8, ya kwanza kabisa ni toothpick. Toothpick ambayo kwa sasa tunachukua sana toothpick kutoka nje, lakini hichi ni kitu ambacho tunaweza kutengeneza kutoka na mianzi hapa. Na packaging zetu zote za product zetu zote ni plastic free. Kwa hiyo tuna toothpick, lakini pia tuna skewers. Hizi barbecue skewers unaweza ukatumia kwa ajili ya kuchomea mishikaki. Pia na yenyewe tumeweka kwenye product, kwenye packaging ambayo ni paper. Lakini pia tuna bamboo cutlery. Bamboo cutlery ni set ya kisu, uma na kijiko ambacho kimetengenezwa na mwanzi. Lakini pia tuna bamboo air purifier. Bamboo air purifier kazi yake ni kuongeza, naomba nirudie hapo. Lakini pia tuna bamboo air purifier. Hii air purifier kazi yake ni kuongeza uzuri wa hali ya hewa, ambapo inasaidia kufyonza unyevu. Kwa mfano, mtu una nguo yako imekaa kabatini muda mrefu, gari yako imeingia maji, imepata harufu ya uvundo, kabati lina harufu ya uvundo, unaweza ukachukua hii air purifier ukaiweka, inasaidia kufyonza ule unyevu. Lakini pia ni bidhaa ambayo unaweza ukaitumia kwa takriban miezi 3. Ikiwa imeloa unaianika juani, unaendelea kuitumia. Lakini pia tuna bamboo toothbrush. Tunajaribu sana kuungana na serikali kwa ujumla katika ku combat climate change kwa ujumla. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza huu mswaki ambao unasaidia kupunguza plastics kwa ujumla kwenye sekta ya meno.